Baby, mwe. Yaani wewe kibegi.
Yeye unaona anacho ana jina analokuita
Kuna mahojiano?
Blaza, mambo vipi?
Poa, vipi hali kaka?
Safi. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Mandela Shomi Samuel Mtaki.
Bwana, jina konki hilo kitu kama kwenye masuala yangu ya fani. Kaka niambie. Sasa hivi vijana wengi wanasema kuwa maisha ni magumu. Tubaki kusema maisha magumu au nini kifanyike?
Kiuhalisia unavyosema maisha magumu inategemeana na mtazamo wako.
Okay.
Lakini maisha haya magumu wengi tunalalamika ni kwa sababu ya mazingira. Sisi tumetengeneza mazingira ya kuwa na maisha magumu.
Okay.
Huwezi kawa na maisha rahisi kama hujishughulishi.
Aha.
Kwa ni lazima tujishughulishe.
Okay.
Tuangalie fursa tulizonazo katika jamii zetu.
Mhm.
Tukizitumia hizi fursa vizuri na kwa ufasaha, ili neno la maisha magumu, maisha magumu, mwisho wa siku tutakuja kuachana nalo.
Okay. Mm.
Kwa mimi nategemea kama sisi vijana, na wengi wanaolalamika ni vijana.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo kama tutafanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, kwa kuangalia zile fursa tulizonazo katika jamii zetu, ili swala la maisha magumu tutaondokana nalo na kila mtu ipo siku atajiita bilionea.
Okay. Watu wengi sasa wanalalamikia sana swala la mahusiano. Wewe kuna kitu ushaki kukutana nacho kwenye mahusiano na ukakijutia?
Of course swala la mahusiano kwenye jamii, hasa jamii inayohusu watu, haliwezi kukwepeka.
Okay.
Swala la mahusiano lipo.
Mm.
Na swala la mahusiano lina changamoto zake.
Naam.
Hakuna mtu atakwambia amepita kwenye mahusiano hajakutana na changamoto za kimahusiano, ikiwepo za swala la usaliti.
Mm. Aha.
Na hili swala linakuja ni kulingana na watu wanasema maendeleo ya sayansi na teknolojia yamefanya swala la mahusiano kusipo na uaminifu kabisa.
Mm. Okay.
Na mimi ninayezungumza hivi sasa pia hata mimi nimekutana nazo changamoto.
Mm.
Ya, unawekeza muda kwa mtu ule mtu kwa muda mrefu, mwisho wa siku unakutana na mambo ambayo hukuyatarajia.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo vijana wanakutana nazo kwenye swala la mahusiano.
Okay. Kuna kitu ambacho unakichukia kabisa kwa kuwa na mpenzi ambaye alishai kutenda, yaani kuna tabia ambazo hukuzipenda kwa msichana ukasema hizi tabia msichana wa aina hii mimi siwezi kuwa naye.
Of course zipo.
Aha.
Kama mwanaume unakuwa na vigezo.
Okay.
Ukikutana na mwanaume anakuambia mimi sina vigezo vya kumpenda mtu, atakuwa haiko sawa sawa.
Eh.
Atakuwa haiko sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo kama mwanaume pia unakuwa na vigezo vyangu.
Mm.
Nataka mwanamke wa namna hii.
Okay.
Of course mimi napenda mwanamke ambaye anajiheshimu.
Aha.
Kwanza yeye kama yeye anajiheshimu yeye kama yeye.
Okay.
Kabla hajaniheshimu mimi, anatakiwa angalie nafasi yake.
Mhm.
Kuta mwanamke anavaa vinguo havipendezeki, mimi hapana.
Ananyoa kiduku na nini?
Yaani hapana kabisa, sie mpaka paka zile amesiriba nywele.
Piko.
Sisi tushazoea, unajua sisi ambao tumepita maeneo ya vijijini pia tuna uzoefu.
Mm.
Mambo ya kusiriba siriba, unasiriba ukutani, unachukua udongo unasiriba ukutani, na sio ya kusiribia nywele.
Mm.
Lakini sasa siku hizi watu wanasiriba nywele.
Mm.
Zamani sisi tulizoea kina bibi zetu wanasiriba ukuta ndani ili kufanya ile nyumba iwe na mvuto.
Mm. Mm.
Sasa watu wanasiriba nywele, hapana. Mungu mimi najua amekuumba wewe ukiwa na asili yako.
Okay.
Kwa hiyo anatakiwa mtu ajiheshimu kwanza, respect yeye mwenye kwake. Lakini pia awe ni mtu mwenye asiyekuwa na dharau. Mimi napenda sana mtu ambaye anaweza akanichukulia katika hali yangu.
Okay. Okay.
Yaani asije akanidharau. Kwa napenda mwanamke ambaye anaweza akamheshimu mtu yoyote pasipo kuzingatia tuseme tunasema yani level yake ya uchumi, yani au ana level gani huyo mtu, lakini anatakiwa lakini pia napenda mtu ambaye atawaheshimu ndugu zangu.
Mm. Okay. Mhm.
Yani akinipenda mimi hajapenda ndugu zangu ni kazi bure.
Okay.
Natakiwa anipende mimi, apende na ndugu zangu.
Mm. Okay.
Amani itakuwepo. Mimi ninachokipenda ni kwenye amani. Na amani inajengwa katika misingi hiyo.
Mm.
Misingi ya upendo kwanza.
Okay.
Utaimba amani, utaimba si nini, lakini usipokuwa na upendo huwezi kuwa na amani.
Okay.
Kwa lazima ujenge kwanza upendo, na sio tu upendo, maana kuna upendo wa dhati na upendo wa kufeki.
Mm.
Kwa unapokuwa na upendo wa dhati utajenga na amani.
Mm. Okay.
Ndio.
Mwanamke wa sasa ambaye tunamhitaji ni mwanamke ambaye naye anapitia changamoto. Wewe unamhitaji mwanamke kwenye swala la uchumi aweje? Awe na mtazamo gani kwenye swala la kiuchumi?
Kwanza mimi napenda mwanamke ambaye kwenye swala la uchumi asiwe tegemezi.
Okay.
Yani asiwe tegemezi. Kwa sababu zipi asiwe tegemezi? Yani pale siku mume sipo, anaweza kaiendesha familia kwa jitihada zake binafsi.
Mhm. Okay.
Kwa maana kwamba akiwa tegemezi sipo atapata shida.
Mhm.
Na ndio hii unakutaga, kwa mfano, nakupa ni mfano, na wewe ni mwandishi wa habari na hivi vitu utakuwa umekutana navyo na utakuwa umefanya tafiti za kutosha juu ya hili.
Okay.
Utaangalia familia nyingi, watu wanakuwa wanaishi katika maisha fulani vya hadhi ya juu, watoto wanasoma vizuri, wanapata chakula kwa wakati, wanavaa vizuri, hawapati changamoto za namna hiyo. Lakini inapotokea baba anaondoka, unaanza kuona familia inayumba.
Mhm.
Inayumba, yani inayumba. Familia inayumba kwa misingi ipi? Ni kwa sababu tayari walishajenga tegemezi. Sasa baba hayupo, mama hakujengewa misingi ya kujitegemea.
Okay.
Sawa, ndio shida inapoanzia hapo. Lakini mwanamke akijijengea misingi ya kujitegemea yeye kama yeye, hata baba atakapoondoka, pengo la baba halitaonekana kama.
Okay.
Lakini mimi napenda mwanamke pia ambaye kwenye swala la uchumi atasimama kama mshauri mzuri. Yani asiwe ni mwanamke wa kuagiza tu, leo nimeona fashion hii kwenye Instagram, nataka nivae na mimi.
Mhm.
Leo sijui nimeona nywele gani ya Jacqueline Wolper nimeipenda sana, nataka niende saluni.
Okay.
Hapo hakutakuwa. Naangalia familia nyingi za namna hiyo, maendeleo yake ni hafifu sana.
Okay.
Kwa nategemea upate mwanamke ambaye anaweza kukusaidia kimawazo, lakini mbali na kimawazo, na yale mawazo yake pia naye anaweza akayatumia kujijenga yeye kama yeye, ili asiwe tegemezi.
Okay. Okay. Na kuna kauli na msemo unaosema nani kama mama.
Ndio.
Wewe inakusaidia kwa kiasi gani?
Kauli ya nani kama mama kwangu mimi huwa naichukulia ni kauli ambayo ina mashiko niseme.
Mhm.
Ina mashiko kwa msingi kwamba unajua nafasi ya mama, mama ni mmoja.
Okay.
Huwezi kaa na mama wawili. Yaani ukitoka kwa mama mmoja ni mama mmoja, lakini unaweza ukazaliwa wewe ukaambia tusio na uhakika babako ni nani.
Aha.
Japo utaambia babake ni yule pale. Tusio na uhakika kwamba ni kweli ni babake, lakini mama ni mmoja.
Mm.
Kwa hiyo nani kama mama, mimi huwa naichukulia kwa msingi hapo kwamba hakuna mtu anayeweza kashika nafasi ya mama, kwa maana mama peke yake ndiye aliingia leba akanitoa mimi. Kwa anabaki yeye kama yeye, nafasi yake ni moja tu, yeye ndio mama yangu peke yake. Ndio maana nani kama mama haiwezi kubadilika hapo kwa misingi hapo.
Okay. Nashukuru sana kaka kwa muda wako.
Ndio.
Niseme asante sana.
Nashukuru sana, lakini mimi napenda tu kwanza nitumie nafasi hii pia kukupongeza na wewe miongoni mwa vijana ambao nawaona wanapambana kwenye mtaa wangu.
Naam. Okay.
Mimi ni mwenyekiti.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sawa.
Sawa, kwa hiyo kwenye mtaa wangu napenda kuona vijana wengi waige kama wewe, kuliko tunakaa vijiweni tunasemana fulani yani kafanya hivi, fulani kafilisika, si fulani kafanya nini.
Naam, naam. Mm.
Kwangu mimi sipendi kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kwa hasa vijana wenzangu kwamba tufanye kazi kwa juhudi, tuwekeze nguvu zetu na akili zetu nyingi kuhakikisha pia tunafanya kazi ili tuachane na hizi kauli za hali ngumu ya maisha, hali ngumu za maisha.
Naam. Mhm.
Na hali ngumu ya maisha inakuja kwa sababu ya majungu.
Naam. Okay.
Kuona leo fulani kafanya nini, leo bwana Sadiki kapasua kamera, ndo tunavyosubiri si vijana tucheke.
Ka.
Bwana Sadiki watu wa usalama wamemfuata, inaonekana anafanya kazi, anagushigushi kazi.
Amefanya.
Hizo ndo kazi ambazo sisi vijana wengi tunazifikiria kuzifanya, na ndo maana tutaendelea kulalamika mpaka kesho.
Aha, okay. Mm.
Maisha ni magumu, maisha ni magumu.
Okay.
Hata tukikweka kuwa rais, watu wanamlalamikia rais, rais anafanya kazi bwana.
Mm. Okay.
Anafanya kazi.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana, asante.
Asante sana mwenyekiti.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Haya.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, katika hali ile ya mtaa kwa mtaa imekuwa ni kitu kizuri sana. Tunapiga story na wana katika mitaa yetu, lakini umeona ni kitu kizuri sana. Tokana ni kipindi kile kile mtaa kwa mtaa, lakini swala la chokoza fikra bila kusahau. Uko nami Sadik Sanga, nyuma ya kamera uko na mwanadada Lecho Dismas. Inakuwa vizuri sana, nikutakia utazamaji mwema wa kipindi kingine. Asante.